Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote Jumapili kwenye ibada.
Funguka, funguliwa. Ya pili, funguka, funguka, funguka. Ya tatu, funguka, funguka. Tupa moto juu, tupa moto juu. Ya nne, ya tano, rabaka. Ya sita, ndio hiyo unafunguliwa. Ya saba unafunguliwa. Ndio hiyo kazi ya mikono. Tumbo lako inafunguliwa, ndoa yako inafunguliwa, maisha yako inafunguliwa. Ndio hiyo inafunguliwa. Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa. Pokea kilicho chako, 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 pokea kilicho chako. Ndio hiyo, ndio hiyo pale, ndio hiyo pale. Pokea kilicho chako. Moto kila mahali, moto kila mahali. Kila pepo inashika moto, kila pepo inashikwa na moto, kila pepo inashikwa na moto, kila pepo inashikwa na moto. Ninaachilia mchanganyiko, naachilia wachanganyikiwe, kila pepo ichanganyikiwe. Chomeka na moto, chomeka na moto hapa, hapa naakisha moto, naakisha moto hapa, hapa naakisha moto, naakisha moto hapo, hapo moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Chomeka leo, mulali ndani leo, mutalala ndani. Come out now. Na moto hiyo, devil worshiper, devil worshiper, devil worshiper, devil worshiper, devil worshiper, out, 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 out. Lala, power versus power, power versus power, power versus power, power versus power, power versus power. Lala, in the name of power.
Je, ni kiwango gani Mungu alikuweka kwa maisha yako? Ni kiwango gani Mungu alikuweka? Ni kiwango ya aina gani? Mungu alikuweka kiwango gani? Tukirudi nyuma kidogo, Mungu ameweka mwanadamu kwa kiwango gani? Tunaona Genesis, Mungu anamwambia mwanadamu, nimekuweka hapa utawale samaki za baharini, ndege wa angani na wanyama wote na vitu vyote na katika ardhi. Lakini ni nini ilitoa mwanadamu kwa kuwa mtawala akaingia kutawaliwa? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa kutawala. Tunapozungumza kuhusu kutawala, tunazungumza kuhusu utawala wa vitu vyote: utawala wa fedha, utawala wa watu, utawala wa uongozi na utawala wa kila kitu. Na ndio maana unahitaji kuelewa mipango ya Mungu kwako. Si lazima uwe mkia, anatamani uwe kichwa. Na hata maandiko inasema Deuteronomy, tasoma pale Deuteronomy 28 inasema nimekuweka kuwa kichwa wala sio mkia. Ni nini ilitendeka kwa mtu uanze kuwa mkia? Na maandiko inasema utakuwa juu tu, hautakuwa chini. Katika mambo ambaye uko naye unaona kama uko juu. Katika shughuli unazopitia unaona kama uko juu. Basi Jumapili hii ni baada yetu ya ku raise the standard, kuinua viwango vingine. Unapofanyiwa ibada ya kuinua kiwango, kuna watu wataishi kwa kiwango tofauti katika anga yako. Kuna watu wataishi kwa kiwango cha juu. Kuna watu wataishi kwa kiwango cha kifedha. Kuna watu wataishi katika kiwango cha manyumba. Kuna mtu alikuja mfano Nairobi, lakini haujawahi enda kiwango kingine. Mshahara yako ni ile kiwango cha 10,000. Kiwango ukiinuka, kuna watu waliekewa limit, wakasema hautapita kiwango cha 1 million, hautapita kiwango cha 100,000, hautapita kiwango cha 50,000, hautapita kiwango cha E, hautapita kiwango cha gari E. Kwa hivyo lazima Sunday tupasue hiyo anga, tupate anga tofauti ya ku raise the standard.
Come out. Satan. Satan. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Devil worshiper. Come out. Come out. Come out. Come out. Yeah? Ati nini? Wendy. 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 Fungua mguu yake. Fungua mguu yake. Fungua mguu wa shetani. Fungua hiyo mguu. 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 Yeah?
Siendi.
Wendy.
Lazima akufe.
Wendy.
Tumeagana naye.
Yeah?
Tumeagana naye.
Ehe. Umeangana nini? Kufa in the name of hiyo roho ya chuma, roho ya uwete, come out. Roho ya uwete, come out. Come out. Baba, kwa jina la Yesu, nanyorosha hiyo mguu.
Sema navunja kila maagano. Sema navunja kila maagano. Sema navunja kila maagano. Sema haraka. Sema navunja kila maagano
Navunja kila maagano niliyoweka kila.
niliyoweka na shetani. Kuanzia leo nitamtumikia Mungu.
Kuanzia leo nitamtumikia Mungu.
Shetani kwenda kabisa.
Shetani kwenda kabisa, kwenda kabisa.
Kwenda kabisa. Leo Bwana anakupa kazi nyingine. Utapata kazi ambaye wewe ndiyo utatawala. Weka biashara kwa jina la Yesu. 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 Weka kazi yako.
Mimi ni kuhusu ile mafuta ulienda nao mlimani, ile ulipeleka siku 3.
Yes. Ile nilipeleka siku 3. Aha.
Sasa hiyo mafuta tukiwa hujatupea ukasema hii mafuta ni hatari kabisa.
Nilisema hii mafuta ni hatari kabisa.
Ukasema hata kama ni boss yako amekusumbua.
Umetoka wapi kwanza?
Mimi nimetoka Naivasha.
Unakaa Naivasha?
Nakaa Naivasha na ninafanya kazi tu Naivasha.
Unafanya kazi Naivasha, unatoka Naivasha.
Yes.
Unakujanga kila Sunday kutoka Naivasha.
Kila Sunday tangu December nilianza kukuja.
Kutoka every Sunday kutoka Naivasha.
Vile nilifungulia TV December nikakuona, nikaambia kijana wangu ule ako na Mungu.
Yes. Ukaambia kijana huyu mtu ako na Mungu.
Akaniuliza kama ng'ang'a, nikamwambia pale iko Mungu.
Yes.
Tukitoka siku hiyo kama nimekosa labda ni wiki kama 3.
Yes. Okay, now sasa nikapeana mafuta nikasema hii ni hatari.
So ukatufunza kwanza, ukasema hii mafuta ni hatari kabisa.
Yeah.
Na hata kama ni bosi yako ako kwa ofisi na amekudharau, moyo wangu ikafurahi, nikachukua ile mafuta kabisa.
Yes. Yes. Moyo wako ukafurahi sana.
Nikasema kama posto amesema hii haipiti yule wangu, yule bosi wangu.
Yeah. Yes. Yes. Ukasema kama nimesema mbozi anaenda hapa.
Mimi nikachukua mafuta na nikatoka nikiwa na furahi. Hata mimi sikuna kitu nilikula hapa town sababu nilikuwa na furahi.
Yeah.
Ukasema hii mafuta enda tu andike jina, alafu ataondoka, hata haitaletwa nini mwingine, wewe utakuwa hapo.
Yes. Wewe utakuwa hapo.
Mimi nikaenda, kitu ya kwanza kuingia kwa nyumba ni kuchukua karatasi kuandika jina lake. Na nikakuja nikaweka mahali. Haikumaliza siku 3, transfer yake ikakuja Nakuru County yeye peke yake, na akuja mpaka huku Nairobi pahali.
Atoke Nakuru County akuje Nairobi.
Yes, akajaribu kuuliza nani akaelezwa mimi sasa mimi ndio nilikuwa deputy wake, na alikuwa ameniambiaga usiwahi kuongea na mimi.
Wewe ulikuwa deputy wake kwa ofisi, akakwambia usiwahi ongea na yeye.
Siwahi kuongea na mimi. Hata ofisi yake alikuwa anafugaga. Siku moja alinipea kifunguo, akapata nimefungua, akasema, akabadilisha na akasema usiwahi ongea na mimi. Hiyo siku
Ikamaliza siku 3.
transfer yake ikakuja.
Siku 3 after kuanoint jina.
Haina mtu ya kumshikilia, ni mimi sasa.
Akaambiwa wewe ndio chuma.
Huyo ndio hata nini. Sasa akahandover hiyo siku ndio aliniongelesha akisema sasa mimi na handover kazi kwako. Sasa mimi naenda, na nikawa nafurahi sana ndani ya moyo wangu kwa sababu nimeingia ofisi yake na mimi sasa, na alikuwa na mtu alikuwa powerful mahali fulani, lakini hiyo haikumsaidia.
Hiyo ikumsaidia. Na wewe ndio kwako saa hii.
Alienda.
Mpaka saa hii.
Ai.
Simama sema yeye. Na alikuja huko Nairobi. Na wewe uko huko unakula matunda mtoto wa mama.
Kabisa.
Guys, ndio mkono sema mbosi alienda jameni. Mimi niliwaambia hapa. Niliwaambia ukitaka lazima mahali mtu aumie ndio wewe uinuliwe. Wewe unaona mimi nikikwambia, nilikwambia lazima kuna mtu mahali aumie kidogo ndio wewe. Unaona huyu mbosi alimwambia usiingie kwa hiyo ofisi, kumbe anayemwambia asiingie atakuja kuhand over. Ninatabiri kwa jina la Yesu, waliokuambia utaangamia, wewe mwenyewe utakuwa mkubwa wao. Hey, Mungu akubariki.
Mkuu atakuwa anakuweka huru na kufunguliwa kwa maisha yako, kutenganishwa na maroho yote iliyokutesa na kufunguliwa milango mipya. Usikose hapa kanisani, njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya, nabii aliyepewa kipawa cha kuona na kuvunja minyororo yote ya shetani maishani mwako.
Sunday ulisema tuandike mahitaji.
Yes. Yes.
One of mahitaji yangu ilikuwa promotion.
Yes.
So finally nimepata promotion kazini
Ngoja kwanza. Uliandika Sunday hii.
ya ile ya mikosi.
Ngoja kwanza. Ulipata promotion?
Nimepata promotion.
Confirmation ilikuwa lini? Sanga lini?
Ilikuwa Sunday, Tuesday.
Tuesday ndio ilikuwa promotion. Ulipewa promotion.
Ndio nilipata hiyo ripoti.
Mahitaji tuliangamiza lini? Ni Tuesday. Mtu mmoja aseme amen.
Nataka kushuhudia kwamba kunaye neema katika hii madhabahu.
Prophecy ya 2025.
Yes.
Dada alisema mwezi wa 3 kuna watu watafutwa, makampuni zitafungwa. Makampuni zitafungwa. Sasa katika kazi yangu tulikuwa sponsored na USAID. Na ilikata misaada yao, watu kwetu wakafutwa, watu 10, wengine wale walibaki, maana tulikuwa 32. Wale walibaki wakapewa contract, huwa wana sign 2 months, wakatolewa hata kwa ofisi zao, wakapewa desk, wanakaa kando, wana sign 2 months, na mimi nikapewa promotion. Maana
Ngoja, watu wanafutwa, kazi inaisha, ukapewa promotion.
Nikapewa promotion last month, nikapewa barua, maana ulisema kuna neema katika hii madhabahu na wale tuko hapa tutakuwa safe.
Nilisema either mtu afutwe, wewe uandikwe, lakini si wewe ufutwe.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Inua mkono, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema napokea hiyo neema ya kuandikwa. Napokea neema ya kazi. Napokea neema ya biashara.
Ni hivyo tu, ninasema hii madhabahu iko na neema.
Kwa hiyo hauna maneno mengine?
Mimi sina mengine.
Umepewa promotion?
Nimepewa barua ya promotion last month.
Enda uongezewe mshahara.
Niliongezwa mshahara.
Mshahara imeongezwa?
Ni mshahara, si jina.
Ngoja mama. Sio jina peke yake.
Si jina peke yake.
Mshahara pia ikainuka juu.
Inaanza kupata hii mwezi.
Asio Bwana asifiwe. Kuja nisalimie. Kuja nisalimie. Salimia mama, sio mimi. Mpatie hug. Thank you very much.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Marikiti Market. Usikose Jumapili hii.
Kana mwenzako karibu na achezi, automatically majibu ni kwamba amerokwa. Wapi shangwe na vigelegele?